India, nimeshaenda South, nimerudi juzi. Idi hapa nilikuwa South nafanya performance. So nimeshazoea kukutana na watu wageni. Kwa hiyo naamini ni chips tu kama nampiga mlevi. Yeah.
Mwisho kabisa kwenye pati yako ulipata kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali.
Yeah.
Appreciation ya Kiba na nini, how do you feel kwa hiyo kitu?
Yeah. Yani ni surprise pia ni big issue cause ni big brother. Ni mtu ambaye amenitangulia kimuziki zaidi ya miaka 10 na kitu. So ni mtu ambaye nina kila sababu ya kumpa heshima yake. Pia ni mtu ambaye najaribu kushare naye vitu vingi sana vya kwangu, na yeye ndo amekuwa ni kama njia yangu, na mimi ninaweza nikawa ni sababu ya mimi kuwepo hapa cause ananiongoza anytime, mdogo wangu Meja, fanya kile, fanya hiki. So Ali ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye ana utu, anapenda watu, anapenda kusupport. So sikutegemea kumuona kwenye siku ya tamasha langu, na sikuwaza kama atakuja, kwa sababu alinipigia yeye mwenyewe akaniambia, mdogo wangu, sio kwa sababu ni mtu ambaye nashinda naye na kuwa naye tunafanya vitu vingi, lakini sikutegemea kwa sababu namjua na watu wote tunamjua Tanzania. Ali ni mtu fulani ambaye yani hapendagi sana kujoin kwenye baadhi ya vitu, so sikutegemea kama hata yeye atakuwepo, lakini yeye mwenyewe alinicheka akaniambia nitakuja, na akahitaji nimtengeneze bana. So yani mimi mwenyewe ilinishangaza, Ali akanitumia picha nitengeneze bana. Hey, nikasema okay, kweli ni mtu ambaye ameamua kuja. Kwa uzuri amekuja na tumeshow love. Pia shout out kwa Ari, shout out kwa Mario, shout out kwa Baddest, shout out Mabantu, shout out Kayumba, shout out Dulivani na wasanii wenzangu wengi wakina Isha Mashauzi, Dr. Kumbuka na wote ambao mmekuja kunisupport.
Mzee wa Mikito Nunu.